Naitwa Engineer Mtapuli Juma ambaye ni meneja wa wakala wa majengo hapa TBA Lindi. Katika mkoa wa Lindi tuna fursa mbalimbali ambazo pia tulikuwa tunataka tuwaonyeshe na wananchi na wengineo wa Tanzania wote kwa ujumla kwamba TBA tunafanya nini. TBA katika maonyesho haya tumewasilisha miradi mbalimbali ambayo inahusiana na sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini pia TBA tumewasilisha baadhi ya miradi ambayo inatutangaza sisi kama TBA tuna uwezo gani katika sekta hii ya majengo. Tunawaambia kwamba wananchi wote kwamba TBA ni wakala pekee ambao una wataalamu wa kutosha katika fani ya majengo. Ni taasisi ambayo ukifika unapata wataalamu wote wa majengo. Hivyo tunawahamasisha viongozi wa taasisi, halmashauri na kadhalika ambao wako katika ubunifu na uendelezaji wa miliki za serikali kuendelea kuitumia TBA katika kuandaa michoro na usimamizi ili kupata majengo yenye ubora na yenye kukidhi miongozo mbalimbali ya majengo ya serikali. Aidha, wakala wa majengo TBA ili kuwezesha kuhakikisha watumishi wengi zaidi wanapata makazi yaliyo bora, Wakala wa Majengo Tanzania una fursa ya uendelezaji wa pamoja wa miliki zake. Hivyo kama mwekezaji au mwananchi ambaye unapenda kuwekeza katika sekta ya majenzi, tafadhali fika TBA kwa ajili ya kuweza kupata maeneo yaliyo katika prime areas kwa ajili ya uendelezaji wa pamoja wa TBA. Pale ukifika TBA makao makuu Dar es Salaam au TBA Lindi au katika mkoa wowote pale utapata maelekezo ya jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya uendelezaji wa pamoja na TBA katika sekta ya majengo. Kitu kingine tunachojivunia TBA kwamba idadi ya watumishi wa umma inaendelea kuongezeka kulingana na serikali ya awamu ya sita. Wameweka mkazo mkubwa wa kuendelea kuongeza ajira kwa wananchi, hivyo inaendelea kufunua mipaka ya mahitaji ya nyumba za watumishi na majengo mbalimbali kwa ajili ya watumishi. Hiyo ni fursa kubwa. Lakini mwisho kabisa tunapenda kuwaasa wale wapangaji walioko ndani ya TBA kuendelea kulipa kodi zao kwa wakati ili kuwezesha TBA kufanya ukarabati wa majengo yao na kuwapatia makazi yaliyo bora zaidi, lakini kuendelea kujenga makazi mengine kwa ajili ya watumishi wengine waweze kupata makazi. TBA Lindi ina maeneo katika mtaa wa Lumumba, ambao mtaa huo ni mtaa ambao uko katika beach areas kabisa, na tunavyojua kama Lindi sasa hivi Lindi ya Ling, Lindi ya gesi. Kwa hiyo tunategemea jitihada za serikali zinaonyesha kwamba mpaka kufikia mwezi wa 10 au wa 11 mradi huo wa Ling utaanza. Na utapoanza na maana kutakuwa na uhitaji mkubwa wa nyumba za kisasa. Kwa hiyo tunaona kwamba eneo lile ni very prime kwa ajili ya kujenga nyumba ambazo zinaweza zikakidhi matarajio ya wapangaji hao kutokana na mradi wa gesi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Lakini pamoja na Lindi, Dar es Salaam pale Masaki ni eneo ambalo ni ndoto ya kila mtu mwenye fedha zake kuweza kuishi maeneo yale. Na TBA ina maeneo mazuri pale Masaki ya kuweza kuendeleza. Kwa hiyo tunaendelea kuwavutia kwamba waje tufanye uwekezaji wa pamoja.